Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Anjella. Bwana Anjella, kulikuwa kuna hizi rumors ambazo zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo imemsibu Anjella. Bwana, so ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wakidiscuss kwa muda mrefu kwamba bwana imekuwaje na sababu halisi ambayo imemfanya Anjella kujitoa pale Konde Gang ni nini. So kumekuwa na conspiracy tofauti tofauti zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni na kila mtu amekuwa na majibu yake kwamba exactly kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha Anjella kujitoa pale Konde Gang, na sasa hivi anahangaikia mchakato wa kuvunja mkataba wake na anataka move on. Nadhani anataka, hatujajua kwamba anataka kuwa independent artist au anataka kuhamia katika lebo nyingine, lakini kwa mujibu wa fununu ambazo zimetokea ni kwamba inasemekana kwamba Baba Levo alisema kwamba anataka ahakikishe kwamba Diamond Platinumz anamsaidia Anjella kwa namna moja au nyingine. Kwanza kabisa anampeleka India, kitu ambacho Konde Gang pale alikuwa amemwahidi lakini hawakukitekeleza. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa amezungumza, lakini pia vile vile ni kwamba watu wakawa wanasema kwamba sababu ya Anjella kujitoa pale ni kwamba Kajala yuko pale anaona wivu, au kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea Anjella kati ya Harmonize na Anjella, Kajala kuvipenda. Kuna watu wengine wanasema kwamba kuna vitu ambavyo Anjella alilazimishwa kuvifanya na mwisho wa siku akaona kwamba alikataa, na kutokana na hilo akaamua kujitoa. Lakini pia vile vile kuna watu wengine ambao wanadai kwamba sababu ya Anjella kujitoa pale Konde Gang ni kwamba pesa hazikuwepo na alikuwa alipwi vizuri kulingana na mafanikio ya kazi zake jinsi zinavyokwenda, malipo hayakuwa mazuri. So hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwamba ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Anjella kujitoa pale Konde Gang. Lakini moja kati ya sababu ambazo zimekuwa ni very shocking, ambazo zimeshangaza watu wengi ni kwamba watu wanadai kwamba Anjella ana ujauzito wa Harmonize. Hiyo ni moja kati ya story ambayo imepewa airtime sana kwamba Anjella bwana, kuna uwezekano kwamba sababu ya yeye kuondoka pale Konde Gang ni kwamba yeye amepewa ujauzito na Harmonize, na mwisho wa siku hicho kitu bwana kimemkera Kajala na ikasababisha Anjella kuamua kujitoa pale Konde Gang. So hiyo ni moja kati ya conspiracy ambazo zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni kuhusiana na swala zima au sakata la Anjella kujitoa pale Konde Gang. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Anjella leo bwana amejirekodi video, na katika ile video ambayo amejirekodi Anjella ambayo ameposti huko TikTok, by the way, watu wanasema kwamba Anjella mtandao ambao ana access nao ni TikTok peke yake, wakiwa wanamaanisha kwamba huku katika mitandao mingine Instagram, YouTube, Spotify, Boomplay, Audiomack na mingine kibao, yote hiyo bado iko chini ya usimamizi wa lebo na hajaruhusiwa kutumia mpaka pale atakapokamilisha taratibu zote za kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa Anjella bwana anatumia TikTok, na kama ukipita hata katika page yake ya Instagram utakuta kwamba mara ya mwisho kabisa yeye kuposti katika kurasa wake wa Instagram, ukipita pale katika page ya Anjella kule Insta, basi moja kwa moja utagundua kwamba posti yake ya mwisho, yani Anjella hajaposti muda mrefu sana, na posti ya mwisho ambayo Anjella aliposti kipindi siku ya Oktoba, yani hiyo ni mwezi wa 10, Oktoba tarehe 5. Yani tarehe 5 mwezi wa 10 ndo siku ambayo Anjella alikuwa ameposti kwa mara ya mwisho kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo pale bwana ni kwamba Anjella aliandika kwamba nawashukuru wote walionitakia heri kwenye siku yangu ya kuzaliwa na wapenda sana, Mungu awabariki. Hiyo ilikuwa ni siku yake ya birthday, na ndo aliposti, aliweka hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Anjella hajaposti tena mpaka leo hii. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumefuatilia kiundani zaidi, inasemekana kwamba hata akaunti yake hiyo ya Instagram bado ipo mikononi mwa lebo. Sasa kuna video ambayo ameposti TikTok kama nilivyokuambia hapo awali kwamba sasa hivi Anjella ana access ya mtandao huo tu wa TikTok, na kupitia video hiyo bwana ni kwamba Anjella ameposti, alafu alikuwa anazungumzia swala zima la ujauzito. Yani amegusia kama ametoa kama kijembe hivi au kama fumbo kuhusiana na issue ya ujauzito, ambapo watu ndo wakakumbuka na zile conspiracy au theory ambazo watu walikuwa wanazizungumza kwamba bwana Anjella na ujauzito wa Harmonize, na hiyo ndo sababu ya yeye kujitoa pale Konde Gang kutokana na kwamba Kajala hajapenda hicho kitu. Basi moja kwa moja watu wameconnect dot hapa, na imekuwa ni bonge moja la story ambapo kila mtu amekuwa akiizungumzia hiyo issue ya kwamba Anjella bwana ana ujauzito wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na kupitia Ukurasa wake wa TikTok Anjella ameelezea hiyo, yani amegusia kama vile, si unajua zile TikTok watu waga wanaweka kama zile adlib kwamba mambo ya mimba na vitu vingine kama hivyo. So Anjella amegusia hiyo.
Kupeana mimba ni
Anjella ameposti video hii hapa, nataka uisikilize hapa.
Wanafikiri kupeana mimba ni utamu.
Na kumbe.
Ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Anjella ameposti kwamba wanafikiri kupeana mimba ni utamu, ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu. Sasa hii video imezua mjadala huko mitandaoni, watu wamedai kwamba Anjella hapa kama vile alikuwa anazungumzia kwamba ana ujauzito, lakini ujauzito huo umekuwa ni utamu kwa mtu ambaye amempa ujauzito, lakini kwake yeye umekuwa ni uchungu. Sasa hii wameelezea watu wameidadavua kwamba hii issue bwana moja kwa moja inamhusu Harmonize. Harmonize bwana amempa ujauzito Anjella, na kwake yeye Anjella sasa hivi anapata tabu kwa sababu kwanza kabisa amejitoa pale Konde Gang na anahangaikia swala zima la kujitoa Konde Gang, na mpaka sasa hivi bado hajafikia muafaka kwamba ni nini hasa kinakuja kuhappen juu ya issue hiyo ya yeye kujitoa pale Konde Gang.
Wanafikiri kupeana mimba ni utamu.
Na kumbe.
Ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu.
Yeah, so kupitia page tofauti tofauti, kuna page hapa ameposti kuhusiana na hiyo issue, alafu akaandika hapa kwamba alizania kupeana mimba ni utamu. Hayo ni maneno ya Anjella huko TikTok, na wadau ni wengi sana kiukweli ambao wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba he, makubwa, ina maana kwamba kweli Anjella ana ujauzito wa Harmonize. Kuna mtu hapa anaitwa Msusi Majumbani anasema kwamba bwana, hii ni uhuru umezidi. Bwana, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa, huyu ni msichana anaitwa Narine, anasema kwamba bwana akwende zake huko hana lolote. Kuna mtu amesema sasa mimba si ya mkali wenu au yule kinyozi. Ameuliza hivyo kwamba hiyo mimba bwana itakuwa, yani mimba ya Anjella itakuwa ni ya mkali wenu au ya kinyozi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fatuma Mejakunta anasema kwamba bwana, kwani dada mkubwa ana mimba? Wameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba kumbe huyu ni mjinga, hii nchi star akijirekodi yupo chooni, mnaweza tuambia yupo studio. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ni uchungu. Kwa mtu hapa anaitwa Zamaradi Tabora amesema kwamba bwana acheni uzushi, Anjella alipewa mimba na kijana mmoja hivi anaitwa Johnny na ameitoa. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba ehe, kumekucha. Bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana anatumia jina gani huyu Anjella huko TikTok, tumfuatilie vizuri maana siku hizi Instagram haposti. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo kila mtu amekuja kuweka maoni yake na watu wengi sana wamekuwa wakihisi kwamba zile fununu za kwamba Anjella bwana ana ujauzito wa Harmonize inawezekana zikawa zina ukweli, ukizingatia yeye mwenyewe pia ameligusia hilo swala kupitia ukurasa wake wa TikTok, japokuwa hajaongea bayana, lakini still kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kama vile alikuwa ana imply kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea low key. So ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.